Iko watu wengine hapa duniani waongo sana. Waongo, hata ukienda kanisani anakuambia mtoto yako atakuwa advocate, mwingine atakuwa daktari, mwingine atakuwa tena anakuambia inua simu yako hivi 300,000 itaingia ndani. Hiyo umesema. Sasa nikakumbuka tu si huyo peke yake, ungeongeza. Iko mwingine atakudanganya, atakutoa hapa chini, akuweke hapa juu, akuweke pesa mfukoni na amekuweka ndani ya wheelbarrow. Hata nyinyi mkiangalia, mtu anaweza kuweka ndani ya wheelbarrow akutoe hapa chini akupeleke mpaka hiyo ndio umesahau kuongeza fadha. Iko watu waongo sana hii duniani. Waongo, waongo sana. Mtu alikwambia anataka kuweka pesa mfukoni, baada ya kuweka pesa mfukoni anakuletea maharagwe enya hivi. Sasa hiyo na ile kidogo ilikuwa imebaki ndani, ile kidogo ilikuwa imebaki ndani ndiyo anaiba kwa huko kwa E-CITIZEN. Mimi nataka nimalizie hapo. Mahali ninatoka ni Nyandarua. Hapo kila mtu ameokoka, hata hatuhubiri siku nyingine. Kila mtu kuanzia mwanzo wa Nyandarua mpaka mwisho wa Nyandarua. Hapo kila mtu anaimba gospel ya one term. Hata mimi siendi huko kuhubiri. Sasa niliambiwa kura kidogo imebaki ya William Ruto. Ati imebaki hapa Kathiani, iko mtu anaitwa Alfred Mutua alisema imebaki hapa Kathiani. Ni kweli ama si kweli? Hapa iko kura ya Kasongo imebaki hapa. Wacha nione hii makazi ni yangu. Hapa iko kura ya Kasongo imebaki hapa. Huko kwetu nikiambia watu harambee wanasema one time, lakini hatusemi kwa kanisa, lakini kidogo harambee. Sisi tulikufanya ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama tuko na nguvu ya kukufanya uwe rais wa Jamhuri ya Kenya, tuko na nguvu ya kufanya uwe raia wa Jamhuri ya Kenya. Aende asiende? Hiyo nyumba yako wewe William Ruto, ulizunguka pale Mount Kenya kuanzia 2018, 2019, 2020 ukilia siku ile ulikuwa umefinywa na Uhuru Kenyatta. Wewe William Ruto, wewe ulikuwa unazunguka Mount Kenya ukilia sana siku ile ulikuwa umefinywa na Uhuru Kenyatta. Hiyo serikali yako ni sisi tulijenga. Kama tunajua kujenga, tunajua kubomoa.